Lakini hivyo wakati mwingine wanazama, wanakufa.
Maji yakiwa mengi wanapotea watu wengi.
Kwa hiyo wakati wote yeah, kipindi changu chote cha uongozi wangu miezi 4 tayari washakufa kama watu wanne watano, kutoka Disemba tarehe 10 mpaka hii leo.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona tuna kila sababu ya kuomba msaada sasa, tusaidiwe.
Kwa Disemba
Disemba hadi leo washakufa watu kama wanne. Kuna mmoja ameliwa mamba na hakupatikana kabisa.
Ndio.
huu mtu anaitwa Ruvu, eh?
Mto Ruvu.
Ruvu si Mboa vile vile.
Hii yote Mbwawa.
Yote mbao.
Lakini mwingine alipinduka na vivuko akafariki na ngalau hiyo hicho kingalawa tulimpata of course, tukakapelekwa Morogoro, Iringa kwao akazikwa.
Ngalawa. Mm. Eh.
Lakini mwingine alinusurika na mamba kwa sababu ni kijana mvuvi anavua, kwa hiyo akapambana naye akachomoka. Kwa hiyo akaambuliwa
Akaambulia kujeruhiwa.
Mm.
kujeruhiwa, lakini bahati nzuri tuna daktari hapa hapa anatibu mifupa akapona. Kwa hiyo hivyo, yani mamba vinapinduka mamba, alafu sasa wanalima of course kule mazao yao yanakujaje kwa kutumia hivyo vimitumbwi vidogo. Kwa hiyo tunaona tuna kila sababu ya kuomba misaada na tusaidiwe.
Mimi Hadija Rashidi Pazi, mkazi wa Mbwawa Mkoleni. Tunalima mashamba yetu Ruvu hapa, tunatumia mtumbwi. Kwa hiyo kwa juhudi ya Mheshimiwa Diwani tunaomba atusaidie kivuko cha kusudia daraja tuvushie vyakula vyetu, weza mpunga, bamia, nyanya, tunalima mabondeni. Tutaishukuru sana kwa kutokana na maombi ya Mheshimiwa Diwani.
Mimi naitwa Abeli Juma, ni mkazi wa Mbwawa Mkoleni. Makazi yetu mengine makubwa ni huko Ruvu. Kivuko na kwa usumbufu sana tukitaka kulima mazao ndio kama hivyo usumbufu kuvusha bamia, nyanya chungu nini. Mambo na kwa kwa kituwekea daraja sisi kwa tunashukuru sana wananchi. Sasa kama 4 sasa nimesimama hapa hapa. Ili mtu akiwakuja akifika hapa na mimi ndo nipate usafiri kutoka. Da, sisi tunamshukuru. Upendo wake atujali wananchi kama hivyo tunashukuru sana.
Unauona.
Yes, ndio ule.
Ya, kwa maana kivuko kishakuwa hapa ni sehemu sahihi, kwa sababu ukishafika pale kwenda kule kule hata kipindi cha masika watu wana uwezo wa kutembea. Unafikika hata kwa kipindi cha masika mtu ana uwezo wa kutoka nyumbani na akafika hapa akavuka. Na ng'ambo ndivyo hivyo kulivyo. Ambayo kwenye hiki
Kubwa.
kina kikubwa na mitumbwi yetu tunaotumia inakuwa ni midogo, kwa kunakuwa kipindi cha masika msukumo wa maji, basi watu wengi wanapotea kwenye maeneo haya. Kwa sababu hiki ni kivuko toka asili, watu wanatumia hapa.
Wanapita hapa.